Na serikali kupitia shirika la kudhibiti maradhi ya ukimwi imo mbioni kumaliza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto kufikia mwaka 2030. Kulingana na Wizara ya Afya, maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto yamepungua nchini kutoka 13,000 mwaka 2013 nchini hadi 5,000 mwaka 2021. Lakini ndoa za mapema na dhuluma za kijinsia zimetajwa kama mojawapo ya njia ambazo zinachangia maambukizi ya ukimwi kuongezeka haswa kwa vijana wenye umri wa chini ya miaka 18.
Nancy Kalomani akiwa na ujauzito wa wiki 5 alienda kwenye kliniki ya wajawazito hapa jijini Nairobi ili kupata matibabu. Hapa alipata habari ya kwamba licha ya kuwa na ujauzito pia alikuwa na maradhi ya virusi vya ukimwi.
Walirun hizo tests zote and then nilikuwa naona tu nurse akipita aniletee results. So I went and asked her, si nimengoja sana, what's happening? Then she told me, it's okay, just come in. So when I sat and then she told me, oh, the results are fine, but here HIV iko reactive. So I'm like, what do you mean reactive? Kaniambia iko na problem. I remember I just told her to fix it. If it has a problem, then fix it. You're the doctor. Why is it having a problem? But venye aliniangalia, I was like, there's a problem. Then I nikamuuliza, so you mean to tell me I'm positive?
Habari hii ya kuhuzunisha ilimpa wasiwasi tele asijue la kufanya. Kilichomtia hofu zaidi ni vile angeupitisha ujumbe huu kwa mumewe kwamba ana virusi vya ukimwi. Kwa ghadhabu, Kalomani alirudi nyumbani, lakini baada ya siku kadhaa za kuzongwa na mawazo, aliamua kurudi kwenye kituo cha VCT ili kuthibitisha kama ni ukweli anaishi na virusi hivyo. Baada ya kuthibitishwa na kupewa ushauri nasaha, alimpeleka mumewe kwenye kituo hicho, naye akapatikana kwamba hana virusi vya ukimwi. Kwa vile alikuwa mjamzito, alichukua hatua za haraka za kuhakikisha kwamba mwanawe aliyekuwa tumboni haambukizwi na ugonjwa huo.
Now after I came and sat down, I realized I was pregnant and I wanted to save my baby so much. Sikuwa nataka mtoto wangu akuwe infected. Because me, I knew if you're pregnant and you're HIV positive, definitely you give birth to a positive baby. They tested me. They confirmed the test, so they started me on medication. Nikapatiwa ARVs na nikaambiwa nikizimeza vizuri venye inahitajika, like I take them every day at the same time, my baby will be safe. Nikameza dawa zangu vizuri from the time I was 5 weeks pregnant. Okay, wakanifanyia viral load testing when I was I think 4 months, and my viral load was okay. So nikaendelea hivyo, and by the time I was giving birth, my baby could not be infected because my viral load ilikuwa imekuwa suppressed kabisa.
Kalomani ambaye ni kasisi wa kanisa moja huko Embakasi Mashariki alisema kwamba ukiwa mjamzito na unaishi na virusi hivi, siku ya kujifungua lazima umwambie mhudumu wa afya hali yako, ndiposa wakati wanakuzalisha wamshughulikie mtoto ipasavyo asipate maambukizi haya.
Kuna dawa mtoto anapatiwa immediately akizaliwa before even breastfeed. So unampatia hiyo immediately within 1 hour, and you make sure you tell your doctor mapema so that kama utaenda CS, whatever happens there, maybe usiamke mapema or something, at least the nurses or the doctor will give the child the medication. So my baby was given the medication, akatumia vizuri, and then after an hour nikam breastfeed, and she breastfed until she was 1 year 3 months, but I had to stop because I found out I was pregnant again.
Mama huyu wa watoto 6 anasema mumewe amemsaidia kwa hali na mali, lakini amekumbana na changamoto si haba, haswa kanisani na pia kutoka kwa familia yake. Anasema pia lishe bora kwa mama wajawazito ni changamoto, huku akidai swala hilo lisiposhughulikiwa, vita vya kupambana na janga la ukimwi vitabaki kukua hadithi tupu.
If you're HIV positive and you're looking at me, HIV is not a death sentence. It is not a death sentence. Don't let the virus take over your life. It is just a virus. If you don't take care of yourself right now, HIV will take care of you.
And when it takes care of you, it will take you to AIDS, and before you know it, you will be dead.
Ili kumaliza maambukizi ya kutoka kwa mama hadi mtoto, Kenya imejiunga na shirika la Global Alliance, huku ajenda yao kubwa ni kumaliza maambukizi haya kufikia mwaka 2030. Kulingana na Daktari Ruth Masha ambaye ni mkurugenzi mkuu katika shirika la kitaifa la kupambana na maradhi ya ukimwi, wanataka kutumia sayansi na teknolojia ili kufanikisha kampeni hii.
It is possible for someone living with HIV, if they are there on their treatment and they are also tested that they have an undetected viral load, not to be able to transmit HIV even to their partner. So that's the same concept that is used for pregnant mothers, that we usually give them medication, which helps a mother to reduce her viral load to a level that then she's not able to transmit to the child. We also do encourage that couples do testing and diagnosis, because when they know their HIV status, then it is easier for us to be able to ensure that they are on treatment and they are there on treatment and they follow the guidelines of the doctor and they are able to give birth to negative children.
Hata hivyo, Masha amesema kwamba wana changamoto za kifedha, swala ambalo amelitaja kama kizingiti ya kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya ukimwi ili kutimiza malengo yao.
This year, for this fiscal year, we have a budget gap of around 10 billion Kenya shillings for the commodities for HIV prevention and treatment. And as a country, we are trying to see how we bridge these gaps, because we are keen to sustain the gains that have been made. We do, of course, appreciate that partners have been with us for the last decade. From 1994, we had this whole massive scale-up of a treatment program. And we do appreciate that that has been possible because we had the support of donors.
Nikiripotia KTN, mimi ni Ochunge Nathan.